Mapito, tunaye mdogo wa marehemu ambaye yeye kwa sasa hivi ndiye anaelea mtoto huyu ambaye tumeambiwa jina lake anaitwa Nuru. Mama Nuru, pole sana.
Asante.
Pole.
Shapoa.
Labda kwa ufupi tu, kabla ya tukio kutokea, mara mwisho uliwasiliana na lini marehemu?
Mimi niliwasiliana naye siku ya Ijumaa. Ndiyo.
Na mkaongea nini?
Nilikuwa namjulia tu hali, tukaongea mawili matatu basi.
Ilikuwa saa ngapi?
Ilikuwa kama saa 9 alasiri.
Na tukio lilitokea lini?
Tukio limetokea Jumamosi jioni saa 11 hivi.
Saa. Na uliwasiliana naye ukiwa wapi wewe?
Nilikuwa nyumbani kwangu Tandale.
Akakwambiaje baada ya kuwasiliana naye?
Be?
Baada ya kuwasiliana naye akakwambiaje?
Mimi nilimuuliza unaendeleaje, akaniambia mimi si jambo, ila nahisi kama napata uchungu. Hebu niambie dalili zinakuwaje? Nikamwambia kwani unajisikiaje? Akaniambia nasikia kama tumbo linauma afu kiuno kinauma pia. Nikamwambia ndo dalili zenyewe, ukiona kama inazidi wahi hospitali. Akaniambia sio sana, ngoja niangalie.
Kwa ile siku ya Jumamosi hamkuwasiliana kabisa?
Sikuwasiliana naye.
Ulipata tu taarifa za tukio lilotokea.
Ndiyo, nimekuja kupigiwa simu kama saa 2 kasoro kwamba marehemu amepata ajali.
Pole sana.
Asante.
Mtoto anaendeleaje? Maana wewe ndio mlezi.
Mtoto namshukuru Mungu hajambo kabisa. Ndiyo.
Anaendelea vizuri.
Kabisa.
Mnahitaji nini sana sana kwa ajili ya mtoto?
Sana sana ni maziwa, kwa sababu kila anavyoendelea kukua ndivyo anavyokula. Kwa hiyo anahitaji maziwa kwa wingi na vitu vingine kama pampasi, nguo na kitu chochote mtu atakachoona kinafaa kwa mtoto mdogo. Ndiyo.
Na namba ya kuchangishia michango?
Namba ni 0656315137. Jina Mwanjia Hamisi.
Irudie tena.
0656315137. Jina Mwanjia Hamisi.
Sawa, mtazamaji wa Global TV, hapa tulipo ni Mkuranga. Tumekuja kwenye kuwaona familia ya mama ambaye ni mjamzito, alikuwa yuko njiani akielekea kwenda kujifungua akiwa amesindikizwa na rafiki yake ambaye pia alikuwa amebeba mtoto wa miezi 3 pamoja na dereva bodaboda, na baadaye kupata ajali ya lori. Yule mama alikanyagwa na lori kama mlivyosikia familia alivyosema. Mtoto kwa bahati nzuri ametoka salama. Yeye mtoto alirushwa kwa nje na baadaye wasamaria wema kumuona mtoto na kumwaisha hospitali. Lakini kikubwa ambacho sisi kimetuleta hapa ni kwa ajili ya kuweza kusaidia hii familia juu ya malezi ya mtoto huyu ambaye amebaki, ni mtoto mchanga kabisa ambaye amebaki, anahitaji faraja, anahitaji maziwa, anahitaji pampers, anahitaji bima. Swala kubwa ambalo hapa limetiliwa mkazo na familia hasa na babake pamoja na mjomba wake ni bima, sababu bima itamsaidia mtoto pale atakapokuwa anaugua ghafla kwa ajili ya kumwaisha hospitali, na hatumuombei hayo. Kwa hiyo kwa yeyote ambaye ataguswa, hasa wale ambao wanafuatilia kipindi cha Mapito, tunaomba tumshike na tuishike hii familia kwa kumsaidia kichanga hiki juu ya malezi. Namba zimetajwa hapo na zitapita hapo kwa atakayeguswa kumsaidia mtoto huyu ambaye ameachwa na mama yake tayari ameshatangulia mbele za haki.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.